Tuko na Mwijaku.
Kipenzi cha Tanzania, malizia.
Yes, ni mmoja wa watu ambao watakuwepo kwenye kamati ya harusi.
Sio atakuwepo, nimo.
Ya, upo kwenye kamati ya harusi ya Nandy.
Ndio, ndio,
Sasa sisi bwana, kama ndugu zako na wewe ni ndugu yetu, waga tunakaa chemba, tunapiga stori zetu zile za nyeti zile.
ndio, kabisa kabisa.
Tuambie kwanza, harusi ya Nandy na Billnass ni harusi kubwa sana, watu wakubwa. Kwanza tuanzie kwenye budget. Ukiangalia wewe ile budget yake ina range mpaka ngapi ngapi? Sababu kuna watu walipiga ya Aristotle ilikuwa imeenda ile, watu walizimpaka helicopter.
Amri watu walichanga changa msaada mingi.
Twende hapo.
Harusi ya Billnass hakuna mtu aloombwa. Kwanza niwaambie hivyo. Watu maarufu na watu wenye hela zao hawakuombwa. Yaani sikufuati kwako nikwambie nikodishie ndege, nikodishie ni hapana. Hilo la kwanza. Billnass na Nandy wanajiweza. Kwa sababu kabla ili tukio hajalianza hajalifikiria, Billnass alinionyesha account ya kwake, account ya kampuni, account ya mkewe, account ya kampuni ya mkewe. Tofautisha personal account na account ya kampuni. Akaniambia hizi pesa sina cha kufanyia Mwijaku. Nimejenga gorofa Mbezi Beach, namtengenezea zawadi Nandy nyumba Kigamboni ndogo ya chini, lakini nimesafisha ukweni. Hii pesa ni kwa sababu ya harusi, nifanyeje? Nikamwambia mimi ndugu yangu nisikufiche, mnyonge mnyongeni yake mpeni. Bajeti ya harusi ya milioni 500 siwezi kuipanga. Siwezi, nimwambia kweli siwezi kuipanga. Ungeniambia bajeti una milioni 20, milioni 30, ningeweza kuipanga kutokana na mazingira ninayoyajua kila siku. Kuna keki, kuna ukumbi, kuna burudani. Yeye sio hivyo vitu. Harusi yake kwanza ameomba iwe siku 3 mfululizo. Ameomba iwe siku 3 mfululizo. Kuna boys out ambao watatoka na bwana harusi peke yake, boys out ambao itakuwa washikaji, watu wa media, wanalosoma nao, wanalopambana nao, boys out, shaking hand na kuagana. Hiyo ya kwanza part. Hadi sasa hivi sijui inaenda kufanyikia wapi. Ameniambia ni surprise. Ya pili, girls out. Ya tatu, ex girlfriend wa Billnass, ex boyfriend wa Nandy. Nisikufiche. Lazima uage. Ndio mwenyewe ameniambia milioni 500 unaimaliza vipi? Kwanza unajua kuna group la WhatsApp la Billnass la maex wake tupo.
Hivi ngoja Mwijaku, kabla hujaendelea.
Ngoja nimalize kwanza.
Yeah.
Alafu kuna ex group la ex boyfriend wa Nandy. Na kama mtu ametangulia mbele haki anakuwa mwakilishi anawekwa. Kwa hiyo hizo zote ni party ambazo zimepangwa kufanya.
Okay.
Sasa nikajiuliza mimi siwezi kuipanga utaratibu wa kuzimaliza milioni 500. Yule bwana nawapieni siongee uongo. Jana kanionyesha akaunti yake. Akaunti yake. Acha tu zile za simu zile. Unajua zile kuna hela zingine zinaingia kwenye simu. Akaonyesha hela kwenye simu milioni 100. Kwa sababu unajua nani jina la Billnass? Ngoja ni market. Ngoja kwa sababu kuna hela alinitumia nimpe mtu alimchukua mtu wa Uber kunitoa Clouds kunipeleka ofisini kwake. Ngoja nikuonyeshe hela alonitumia nimlipe mtu wa Uber. Ngoja nimlipe dereva Uber kutoka Clouds kwenda Sinza. Shilingi ngapi?
150. Sasa 150 dereva
Umeona? Mimi sijui utaratibu wake.
au na yako posho?
Umo ya kwangu posho ipo, lakini na yeye kanipa kwenda kutoka huku kwenda kule.
Nimedhibiti?
Umeona?
Yes.
Ninavyosema Billnass ana hela kaiandaa kwenye shughuli.
Sawa.
Na maanisha hakuna star aliyoombwa mchango. Wasije wakajitokeza mbele wamechangia, hakuna star alochangia, hakuna tajiri alochukua. Hii sio harusi ya omba omba. Yaani nije nikuombe. Na Billnass anakwambia mnaokuja pale hata kama mna zawadi zenu tafuteni pa kuzipeleka. Yaani sio unakuja pale umepanga uje ulete cheki zako feki pale, umepanga uje pale uje useme hivi natoa kitu fulani, natoa kiwanja sio Kigamboni, natoa wapi? Billnass hahitaji hivyo vitu. Hivyo vitu fanyeni kwa wafuga nywele, watengeneza nywele huko, fanyeni kwa watu ambao wana njaa. Pale Billnass hahitaji, anahitaji kufurahi na kugonga cheers.
Cheers. Okay, Mwijaku, wewe una experience, una exposure ya kukutana na watu wakubwa na kuona harusi kubwa. Kwako wewe, watu wamefanya harusi sasa hivi, wamefanya mpaka na helicopter. No new things, ndio helicopter ishafanyika kwenye harusi. Wewe unavyoona wewe, unahisi nini kifanyike? Yaani kitu gani ambacho unahisi mtu akifanya itakuwa ni bonge la harusi, ifanyikeje?
Cha kwanza dress code. Yaani dress code watakayovaa wote wawili itawa surprise watu wengi sana. Ulimwengu utasimama. Sio ni ibe siri.
Ipe tu.
Umeshawahi kuingia, ushawahi kumuona mtu anaingia kwenye harusi na transparent Yaani nguo ambayo inaangaza
Kilichoko ndani.
kilichoko ndani ya mwili wake, kasoro private part.
Yaani wote watakuwa wamevaa hiyo au mmoja?
She, nimekwambia private part zitazibwa, lakini ile umbile la mwili, tumbo, mguu, goti una reflect na una reflect na stones katika nguo. Kuna sasa mimi nakuelekeza stones, yani kama madini, yani kama kwenye kitovu hapa unakuta kuna kama ni almasi, kwa mwanga kila taa inavyobadilika na ile stone inabadilika rangi.
Yaani madini.
Dress code ya kwanza inaenda kuandika historia. Lakini la pili, namna mwenyewe binafsi anakuambia this is not, hii sio wedding, hii sio harusi, tunaenda kupart. Sasa jiulize tutapart vipi? Usifikiri kuna mtu atashika mic yo sijui nini, hapana.
Sure.
No show, hakuna mtu anakuja mbele unakuja na hela zako, cheki zako fake pale, no. Yani namna ilivyoandaliwa. Alafu baada ya pale tukio litakaokuja barabarani. Tumeweza maharusi barabarani watatembezwa na magari. Maharusi barabarani watatembezwa na magari ya wazi, si ndio hivyo? Lakini nikuhakikishie kuna barabara zitafungwa.
Itafungwa kwa ajili ya kufanya
Ndio sijui, hiyo ni surprise. Mimi mwenyewe sijui. Na kuna nyumba za watu ambao msafara utapita hawatopika. Yaani kuna nyumba za msafara sehemu ambao unapita kama kuna makazi ya watu hawatopika.
Tamwaga vyakula.
Sijui. Hiyo ni surprise. Ndio maana nakwambia ina utofauti. Wanaweza wakawa matajiri wengi wameingia kwenye masuala ya ndoa, lakini ndoa anayoingia Billnass na Nandy ina upekee, wanasema unique.
Unataka kusema kwamba watawafunika Harmonize na Kajala. Hii ndio itakuwa expensive harusi kuwahi kutokea Tanzania.
Wedding I've never seen before.
Harmonize hafiki hapo na Kajala.
Kwa sababu Harmonize na Kajala bado hawajaoana.
Wewe unavyoangalia sasa.
That engagement ndio maana yeye anaangalia mchezo sasa, anaangalia wanapopatika vipi.
sio darasa.
Anaangalia mchezo kwa sababu kamvisha pete, Afrika imesimama. Sasa mimi nilijiuliza Billnass na Nenga atafanya nini? Kwa sababu Harmonize ni pete tu ile. Ulimwengu umesimama. Ulimwengu umesimama. Sasa yeye atafanya nini? Ndio maana atafanya kitu extra. Na nisikufiche atakachokifanya Harmonize lazima atakuja kujibu.
Na Kajala.
Na Kajala.
Sasa imagine labda harusi ya Diamond na Zuchu. Imagine hapo.
Acha wewe, tuzungumzie vitu vya maana, vitu ambavyo vinaenda hai. Unapozungumzia angalia mtu anamuoa nani, mtu anamuoa nani. Tunaangalia, tunazungumza unaoa mwanamke ambaye anaweza kusimama akaonekana.
Mastaa wote wale.
Unamzungumzia Nandy, anasimama unamuona mtoto ana sura nzuri, uso wake mzuri, hata hajapaka makeup, ana kashape kazuri, kaendana na mwili wake. Unamzungumzia Kajala na uso wake mzuri, ana nyama zake.
Kwamba yaliyotajwa na sura nzuri.
Tuzungumze vitu vya maana jamani.
Umekuwa karibu pia na Fred Vunjabei, tajiri tunamfahamu vizuri kabisa. Unafikiri kwamba anaweza kuja kulipa hii harusi ya Billnass na Nandy?
Harusi sio kwapa. Yaani useme kila mtu atafanya. Harusi sio kwapa.
Wengine sio waoaji.
Sasa ana kingine.
Tunazungumzia harusi sio kwapa. Yaani usione Mwijaku kaoa anaishi kwenye ndoa yake vizuri. Huwezi kila mtu akaingia kwenye ndoa. Kuna watu Mungu ameumba sio kuoa.
Sasa tuvute picha labda wa Freddy na wakarudiana na Hamisa.
Hawezi, Hamisa hawezi kukubali kulia na Fred. Hamisa is something else. Yuko mbali sana sasa hivi Hamisa. Yaani na kama Hamisa atataka kudestroy career yake ni kurudisha kulala matapishi yake. Na iko kitu kwa Hamisa hakiwezi kutokea, I'm telling from the, yani leo hapa nimekwambia niko hai, hata nikifa. Siku mimi nikifa Hamisa akirudiana na ex wake, njoo nifuate kaburini kwako, sema Mwijaku amerudiana Hamisa. Nitainuka nitaenda kumpiga makofi.
Freddy Zomja. Au ni Mwijaku tena?
So mimi si kaka yake.
Mbona Kajala ameweza kurudi kwa Harmonize?
Sio kwa Hamisa, mimi ndo ninayekwambia. Hamisa ni mtu, nisikilize.
Akipewa range kwa kwenye mabango
Hamisa sio, ngoja nikwambie. Hamisa sio mtu ambaye labda unaweza ukamfanya kama Banzoka, hilo kwa ujue. Hamisa ni mwanamke ambaye ana focus. Hamisa kila mwaka anaweka mipango yake. Hamisa anaweza kukwambia my brother, mwaka huu natakiwa nihudhurie event tatu. Mwanzo unaweza ukajua ni muongo. Hamisa akwambia tena mwaka huu unahudhuria event tatu. Katika event tatu, event moja ya kwako. Ufanye usifanye, sita replace. Anaweza. Ushamwona Hamisa kwenye shughuli shughuli zisizoeleweka.
Si ilikuwa mwisho ya nani ya birthday ya Gigy Money pale nani nani.
Gigy Money kwenye birthday of course.
Ile aliiweka kwenye plani yake na kuelewesha. Yaani Hamisa sio mtu mtoka. Ndio nakwambia Hamisa ni mtu ambaye ana focus. Akisema hichi ndo anakifuatilia. Ninapokuambia Hamisa hawezi kugeuka nyuma, namaanisha. Alafu sasa hivi Hamisa ni mkubwa sana.
Okay.
Tayari anafunguka, ana mipaka, yeye kasha anafanya vitu vikubwa huko.
Hivi
Aje amrudie mtu ambaye bado anapambana huko na Kina Tesi sijui kina nani. Acha ni kumdharaulisha Hamisa.
Okay, sawa Mwijaku.
Hamisa is something. Ngoja kwa niweke clear. Is something else.
Okay.
Kuna watu wakusema unaweza wakafuata kauli ya sio Hamisa.
Tesi hapo kwenye Tesi hapo umesema Tesi anahusikaje?
Hata kama mara ngapi Tesi anaitwa na bwana mkubwa mlomtaja anaitwa na wanasalimiana fanya lolote. Hamisa hawezi kumpiga. Kuna upande wa ukeni, yule upande wa kiumeni. Nimeitwa hapa nitakataa kumwakilisha Nandy. Ndio maana upande wa familia ya Nandy haijamkubali Steve kuwa mwenyekiti. Steve ni mwenyekiti wa ile harusi ya tarehe 16.
Ya Billnass.
Tukio ya tarehe 16 ya Billnass. Hayupo kwenye matukio ya bibi harusi. Sisi mimi nipo matukio ya ukeni ambayo tunaanza tarehe 8, tutafuata ndio tupo huku.
Sasa wewe ilikuhusu nini kuingilia?
Mimi nilikuwa niingia kwa sababu nimeona Billnass anapotea, anayatafuna matapishi yake. Kwa hiyo nilitoa wazo, silazimishi ushauri wangu auchukue au usiuchukue. Nilichokifanya sisi kama, kwa sababu Nandy hajakubaliana na hicho kitu. Nandy hajakubaliana nacho. Tena naweza nikampigia hapa. Naweza nikampigia hapa Nandy. Hajakubaliana na hicho kitu. Hajakubaliana nacho kabisa.
Sasa yeye inamhusu nini? Na yeye si haihusu upande wake.
Basi ndio maana mimi nimesimama upande wa Nandy, sisi hatukukubali.
Sasa kwa nini hajakubali yeye?
Hajakubali kwa sababu tabia na mienendo ya Steve inajulikana. Nani asijue?
Labda
Nyinyi hamjui mienendo ya Steve?
mpigie Nandy.
Tena kuhusu michango ama?
Mpigie Nandy.
Kuhusu michango anakula.
Anakula kweli kumbe?
Michango anakula. Haifiki sehemu husika. Lakini ukiacha michango inakula, lakini vitu vingapi anafanya vikamilishe?
Kwa nini umemwandika Nandy THT mpaka sasa?
Tulikuwa Nandy, tulikuwa wote THT. Tulikuwa wote. Niambie Nandy biharusi upande ukikeni kakako na kupigia simu. Mambo vipi kwanza?
Poa.
Sisi ukikeni tulimkataa Steve. Upande wa kiumeni wao wamemkubali Steve na leo ametoa tamko kuelekea kwenye harusi. Uongo kweli?
Kweli.
Nashukuru sana. Ngoja, huyo hutaki kuambia. Sasa tukio letu la tarehe 8 nilisema yeye halimuhusu. Uongo kweli? Yeye asubiri tarehe 16. Uongo kweli?
Tukio la lini?
Tukio letu la tarehe 8 la mwezi huu la bibie la kwako wewe,
Tarehe 8 ni kibao kata, tarehe 10 ni kitchen party.
ambayo halimuhusu yeye
Hilo mwenyekiti alimuhusu.
kabisa. Umesikia? Nashukuru sana, asante. Umeamini? Mwenyekiti halimuhusu mambo yetu.
Sasa atasema halimuhusu kwa sababu yeye hayupo kwenye upande wa kike.
Sisi ukikeni ndio nimekwambia, hata kiumeni yeye atakuwa na dili na watu wa Billnass. Hata siku ile pale, ndio maana mimi nipo kwa sababu ya siku ile ya tukio.
Sasa kama watu hawachangi atakulaje hela?
Ndio nikwambie hasa hapa anakwenda kuondoka na bidhaa, kwa sababu harusi haina mchango, anaenda kuondoka na bidhaa. Kuna vinywaji, vinywaji baridi, vinywaji vikali, anakwenda kudina, kwa sababu kwa tetesi nilizozipata ameshaanza kuongea na makampuni ya kupeleka pombe akauze.
Kwa anachomoa pale anapeleka huko.
Hajawahi kuwa salama mwenyekiti. Mimi yule ni swaiba wangu namjua. Upande wa kiume sijui Billnass kamwamini vipi. Kwa sababu Billnass nilimwambia haya maneno unayakumbuka haya hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka, ngoja.
Una screenshot?
Ngoja, nakuwekea uyasikize hapa. Nilimwambia Billnass haya maneno unayakumbuka.
Kwa sababu ni mtu ambaye alitangulia kuongea kabla ya kufanya vitu vingine. Alafu Steve shule yake ni darasa la pili. Ukiuliza watu wa Kinondoni namjua, aliishia la pili Msufini na alishindwa kuendelea kwa sababu kilio kidogodogo watu wakajua ni kitedibea wakakifukuza huko shule. Kwa hiyo sasa hivi shughuli pekee ambayo anajua kwa sababu anaongea sana ni shughuli ya kusanya rambirambi ambayo haimgharimu chochote. Mtaji wake ni daftari, hata akiwa ana kalamu anaweza kufanya kwa sababu anajua kuclaim majina ya watu.
Billnass huyo.
Akiwa tu na daftari anafanya shughuli zake. Na kinachomchanganya mwaka huu tumezika watu wakubwa mapema sana.
Basi tusiendelee sana. Hiyo kauli ya Billnass nisikilize, bisi dhidi ya mwenyekiti ambaye alimteua.
Sasa kwa nini
Mimi niwaambieni tu, Billnass anatafuta suluhu, lakini hana nia ya kumfanya kuwa mwenyekiti.
Mwijaku.
Wewe mwenyekiti gani upewe majukumu? Unaenda kusimamia vinywaji?
Sasa Mwijaku, umeongea hapo mpaka umeongea na watu wa Aljazira mko naye. Ndio anamuwasha.
Of course. Sikatai. Sasa pale si wamekaa mume na mke wamepanga hivyo. Request zimeenda kwao. Billnass anamwambia mwenzie, Minandi ananiambia mimi. Sikia mtu anamwambia mtu wake sasa.
Okay.
Unajua huwezi kuingilia. Yule Billnass anafika mwenyewe anamwambia mtu wake huko, Nandy ananiambia mimi.
Sasa Mwijaku,
Nitakataa Billnass sio ndugu, kwa sababu kuna ndugu zake wengine si hatuwataki Billnass kwa upande wa kiukeni.
okay.
Ana ndugu yake wa kiume Nandy hamtaki kumuona.
Okay, Mwijaku nimalize.
Utaingilia tuseme kwani usiingilie?
Nimalize na ile.
Sawa, tumalize hili hapa.
Nimalize na ile hapa. Mwijaku, ngoja nimalize kidogo mwaka wangu mwisho. Juzi imetrend video ya wewe Baba Levo kwa kurekodi kimya kimya. Unaisifia ile show ya Diamond ya Ureno ile ya Afro Nation ile kwamba pale mwenetu kaua.
Pale kakata mazungumzo. Angeweka yote. Mimi nilikuwa naambiaje? Katika kila show mimi nafanya matamasha makubwa. Matamasha kama Fiesta, matamasha makubwa, Serengeti Festival, matamasha makubwa.
Sasa utafanisha na Afro Nation?
Ngoja nimalize basi, no, basi ongea wewe. Wewe umeniuliza sasa mimi naanza kujibu, unataka kunijibu.
Haya, twende.
Kwa hiyo kwenye matamasha yoyote kuna utangulizi. Nikaambia yeye kaikata, nikasema kone wasanii wa utangulizi wadogo amefanya wonders. Ndio maana yule kapandishwa mchana jua kali. Kapandishwa mchana jua kali ni mchana jua linawaka.
Saa 1 na dakika 25.
Angalia Burna Boy kapanda saa ngapi? Wewe vipi? Nina ushahidi.
Amepanda saa 6 kamili ratiba.
Angalia, sio ratiba wasanii wa jamani, sio ratiba.
Saa 6 dakika
Mwijaku, kama ni Fiesta ile ni Spanyota.
Nisikilize. Sasa basi ongea afu na mimi niongee. Ongea maliza niongee.
amepanda saa 1
Ngoja haya, ongea Mwijaku.
Haya,
Haya, ongea.
na
ukishamaliza.
Hayo.
dakika 25.
Ngoja mmalize wote afu niongee.
Kapanda saa 1 dakika 25.
Alafu mimi si amesema tuongee kwanza.
Diamond Platnumz.
Alafu kingine pia kampandisha mpaka kapanda na vocalist wa vocalist. Haya, muongee tujamalize.
Mmeshamaliza?
Tumemaliza.
Mmeshamaliza. Wasanii wadogo siku zote wanapanga mchana. Fiesta tunazunguka mikoa yote. Underground tunawapandisha mchana.
Spanyota.
Tunawaita Spanyota. Spanyota akitaka kupanda anaweza akamfuata mtu kama Billnass. Billnass, nikipanda juu nakupa milioni 20, milioni 10. Wewe njoo tu pale unipe hype, alafu rudi zako kukaa kwenye stage.
Mwijaku rudi hivi kidogo. Hapa hivi kidogo. Yes.
Anachukua mtu hela yake, anapanda. Yule ni underground. Kapanda pale akamuonga mtu akaja pale nani ufuka nani pale.
Vocalist.
Kapanda kampa. Lakini angalia namna alivyopanda kwenye stage na namna Burna Boy alivyoimba. Huwezi kupanda kwenye stage unawafokea watu, unawamwagia maji makelele. Imba! Imba! Ngoja nikwambie, mnyonge mnyonge, nyinyi mnataka kama taifa likue. Mwe wa kweli waandishi. Angalia mtu hapa. Sikia mtu alivyoimba. Peke kwanza. Burna Boy huyo. Sikia uma huo. Hapo sikia anavyoimba. Hajapokea mtu hapo. Maneno yanasikika. Hausikii hapo kumwagia maji watu.
Ah, weka na Diamond hapo.
Sikia.
Tuweke break, tuweke break.
Shika kati.
Msikate. Umeona? Hajawafokea watu, hajawamwagia watu maji. Unapanda kwenye stage, unawamwagia maji watu, unawafokea. Unaruka masarakasi. No. Watu they don't need that.
Yeye ni best performer.
Sio performer, sio performance.
Kwa alizingua.
Unaweza kumzidi, unamzidi Burna Boy kwa performance. Performance sio kuruka sarakasi.
Ashachukua tuzo mbele yake.
Angeenda kibisa kule, kibisa kuruka sarakasi.
Ashachukua best act mbele yake.
Nisikilize, kuna kuperform na kufanya utundu, kufanya kero kwenye stage. Unajua?
Kwa jamani kwa kero.
Unafanya kero kuruka masarakasi, unati na beat, unasema eti performance. Nanga kudanganya performance. Basi hata mimi najua, hata mimi basi best performer.
Kwa nini?
Si unaruka sarakasi?
Unaziweza?
She, kuruka sarakasi sio ndio good performance. Kaa ukijua hicho. Cheza. Unaona Burna Boy hapa ameperform vizuri, anacheza na sauti inatoka. Msanii mzuri ana perform, ana dance, vyote vinakwenda at the same time bila kuwakera watu.
Lakini yeye ndo msanii pekee kutoka East Africa kutuwakilisha East Africa.
Umeona kaumwagia maji? Ndio underground, ndio ni underground. Ndio msanii mdogo.
Kwa nini hajatoka wasanii wengine kutoka Tanzania?
Kachukuliwa mdogo, wengine ni wakubwa, utawachukua. Wewe unaweza kumchukua mtu kama Harmonize umpeleke pale kwenye waliombwa upande wa Afrika wasanii wadogo waje kuperform, wakaangaliwa. Leo hapa Burna Boy ni mkubwa, nisikize wasanii, tuna wasanii wakubwa, tuna wasanii wadogo wa kuperform saa 4 mchana.
Kwa Burna Boy mdogo.
Unawachagua. Harmonize ni rubasha likubwa, huwezi kumpeka pale nafasi, hawezi kumpeka pale kwa wasanii wadogo. Ndio maana amechukuliwa yeye. Leo wewe ukitaka kufanya show unahitaji kabisa nataka wasanii wadogo. Juzi tumefanya Zegedei pale. Kuanzia asubuhi wasanii wadogo tuliomba njooni mperform, wanatoka kwenye mitaa yenu huko. Wamekuja kuperform. Hatusemi sio msanii, ni msanii mdogo. My brother, you have to learn through the mistake.
Mwijaku, hebu niweke hili sawa.
Kubalini kukataa.
Wewe ni Konde Gang lakini H Baba
Nani kakwambia?
Ah ah.
Mimi ni mfuasi wa msanii mzuri, wimbo mzuri, msanii mzuri anayejituma.
Sio Konde Gang tena.
Kwa hiyo wewe sio Konde Gang.
Mimi ni mwajiriwa wa Clouds Media Group.
Kwa
Mbona mnataka
Ah, kwa.
hiyo haupo tena upande wa Konde Gang.
kunichanganya?
Yaani tukielewa
Shehe, lini ulisikia mimi nimesema mimi nimesajiliwa Konde Gang? Lini?
Ah, inahisi dada anamaanisha kusupport muziki wa
Mimi ni shabiki. Mimi shabiki wa Kings Music, mshabiki wa Konde Gang, mshabiki wa African Princess Nandy, mshabiki wa Maua Ibrahim Rashidi Sama.
kwa mantikio basi hata pia wewe ni mshabiki wa WCB pia.
Siwezi kuwa mshabiki wa watu ambao wanapiga kelele wanafokea, hawajui kuimba.
Kwa nini sio hivyo wakati wewe ni shabiki?
Fanya mziki, si, we don't need kick. Fanya mziki, kazi ijiuze.
Mimi sio shabiki wa haramia hata siku moja. Tena shika adabu yako dada, na kuheshimu, tunaheshimiana.
Tuweke ile la mwisho kabisa bwana.
Sija kuvunjia heshima hata siku moja.
Haya, weka la mwisho.
Bana, tumeona baada ya shughuli ya pete kuisha, tunaona kama Paula amekataa kumuita Harmonize baba.
Paula,
Na
Na sio kukataa tu.
ngoja nikumalizie hapo hapo.
Hata post kasema familia yangu ni hii hapa, kamweka babake,
Nisikilize. She's right. She's right. She's right. Tena angekuwa mjinga kama angemsaliti babake. She's right. Yule ni baba yake, yule ni mama yake.
Harmonize
baba wa kambo.
Bado mpaka aolewe mama yake ndio atamuita baba. Jamani, yule mtoto amelelewa kwenye maadili. Waandishi, msikuze vitu. Yaani ukienda kiimani, kama mpo wa Kristo hapo, kama mpo Waislamu, kiimani mtu utamuita baba pale watakapohalalisha. She's right.
ndo pete tayari imeanza.
Wewe huu bado mtoto. Pete sio ndoa.
Huyo.
Wewe bado mtoto. Pete sio ndoa. She's right. Pete sio ndoa.
Sasa Nandy anaenda kufanya send off. Lakini si ndio hatua ya kwanza kwenye ndoa?
Yeah.
Bado ndio maana hadi sasa hivi bado William au Billnass hana mamlaka sauti kwa Nandy mpaka tendo la ndoa litakapobarikiwa. Ndoa ni baraka, unapobarikiwa hivyo kwa nyinyi wa Kristo, kwa sisi Waislamu unapopiga goti unakubali.
Lakini okay, wanadai Harmonize amechange dini, si ndio bwana? Na tuliona pale baada, ngoja nimalize basi.
Hajabadili, mimi ndo nakwambia, mimi niko naye na kupinga, hajabadilisha dini ya Harmonize. Na Harmonize nilifuata, niliongea naye masaa mawili. Akaniambia MWIJAKU unaishi.
Ishara.
Kufanya ishara sio tatizo. Maana kwa mimi nikisemaga Bwana Yesu asifiwe, mimi nimebadilisha dini.
Hebu fanya ishara hii. Fanya hapa.
Nikisimama nisikilize basi.
Ifanye kwenye kamera.
Nikisimama nikisema Bwana Yesu asifiwe, nitakuwa nimebadili dini?
Fanya kwenye kamera hapa.
Siwezi kufanya.
Kwa nini?
Asijataka. She, kwani mimi nikisema niende niongozane na mtu wa twende kanisani tuingie?
Iko sawa Kiislamu.
She, sisi Waislamu hatujasuniwa, hatujaumbwa kuwachukia wenzetu.
Okay.
Sisi tunatakiwa tuwalinganie nyinyi muingie kwetu. Na wanasema unapotaka kumuini mtu usimbadilishe mtu kwa fujo, kwa nguvu. Politely unampa maneno mazuri.
Koja bali.
Hajabadili dini. Harmonize ni Muislamu na ataendelea kuwa Muislamu safi.
Send off zinaruhusiwa kwa dini yako ya Kiislamu?
Wapi?
Send off. Sio wapi?
Mimi ninachojua katika dini ya Kiislamu, ndoa ni kufata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya mengine ni mapambo tu.
Okay.
Imeisha.
Mmemaliza eh?
Sio mwijaku. Sio.
Achana na takataka hiyo. Unaongea vitu.